Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumapili tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, zimebaki siku 5 kuweza kusherehekea siku njema kabisa ya sikukuu, siku ya Krismasi, sikukuu ya dunia kabisa hii. Dunia nzima inakuwa inasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, zimebaki takriban siku 5 tu kuweza kufikia siku hiyo ya Christmas. Basi leo hii ngoja nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania, na kama kawaida tunaanza na gazeti la michezo na burudani Mwanaspoti hili, na wanakuambia Samatta arejesha mzuka Benerbansi anakuambia mwe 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 mwe, huyu jamaa anajua jamani, apiga bao tamu la kideoni asisti. Wanakuambia Yanga yafikisha pointi 40 kileleni. Dalali achukua fomu, wanakuambia Giannis atupa dongo kwa LeBron. Pia anakuambia Mourinho amchokoza tena Klopp. Pia anakuambia Premier League leo Jumapili ni Man United pamoja na Leeds, ni saa 1:30 usiku. Simba anakuambia yaanza mambo, anakuambia Harare. Chama Luizi anakuambia wawatisha Platinum. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Mastar, anakuambia huko majuu, anakuambia Inter Barcelona, anakuambia vitani kumwania Wijnaldum. Pia anakuambia msituzoe Liverpool haitaki utani. Gazeti la michezo hilo, mpenzi mtazamaji, michezo na burudani. Moja kwa moja tuende katika magazeti ya Hard News. Tunakutana na gazeti la Mwananchi, wanakuambia kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni ukombozi wa wanadamu, amwagiwa chai na mtoto na mumewe kwa kudai talaka. Pia anakuambia hapa wamchunguza maji ya kwenye mito rubandika rangi. Wamchunguza maji ya kwenye mito kubadilika rangi. Anakuambia namna wananchi wanavulizwa mamilioni ni katika taasisi bubu za mikopo zinazolenga watumishi na wastaafu. Pia anakuambia hapa kwa heri Balozi Luizi Ng'wandu. Pia anakuambia hapa trafiki wajipanga kupunguza zaidi ya ajali zilizoacha vilio mwaka 2020. Serengeti Boys kibaruani na Ethiopian Sakafa. Anakuambia Saido aanza kwa moto Yanga Sport Club. Gazeti la Habari Leo pia anakuambia waziri wa zamani mbunge Dr. Pius Ng'wandu afariki dunia. Anakuambia wenza ruksa hati moja ya ardhi. Pia anakuambia Majaliwa mkakati wa chikichi umenoga. Pia anakuambia hapa mahakama yataifisha almasi ya bilioni 61.9. Kama unavyoona hapo waziri mkuu akipanda mchi wa mchikichi Kigoma. Kwa ukurasa wa nyuma nakwambia Liverpool yafanya mauaji, Bashungwa aita maoni ya wadau sera ya michezo. Anakwambia hapo anakwambia Simba Yanga zaangukia FDL shirikisho, anakwambia Ntibazonkiza anza na moto. Jamvi la Habari anakwambia jaji mkuu wahitimu chambueni changamoto zilizopo. Hapa anakwambia Majaliwa mabenki, anakwambia wakopesheni wakulima, anakwambia ayaelekeza mabenki kushusha riba, anakwambia na waweke utaratibu wa wakulima kurejesha mikopo baada ya kuvuna. Anakwambia aongoza mkutano wadau wa kilimo, wamo wakulima wa michikichi, anakwambia wakamuaji wa mafuta AMCOS na mabenki. Pia ashiriki kupanda michikichi, awakabidhi AMCOS miche. Ukurasa wa 4, na kama unavyomuona hivyo akipanda michikichi hiyo. Anakwambia Biteko ashtukia ukiukwaji sheria mgodi North Mara. Pia anakwambia fuatilia uchambuzi wa kina wa program za kazi inaendelea na JPM katika gazeti hili la Times Jamvi Online hilo. Haya, katika ukurasa nyuma anakwambia Mike Gideon gavana wa Bling Bling. Haya, anakwambia mama Sando anakwambia hatani, anakwambia mtoto wa Ron asaini Man U. Hapa anakwambia mechi ya kwanza VPL atupia na kuasisti Yanga ya ichapa 3-1 Dodoma Jiji. Gazeti la Nipashe wanakwambia Jafo akerwa viongozi kubeza force account. Pia anakwambia hapa ruksa Sasa wanandoa kumiliki hati ya ardhi. Anakwambia mitambo ya Symbion, anakwambia kuna diwa kulipa bilioni 12 madai wafanyakazi. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Simba pamoja na Majimaji, Yanga na Singida FA. Pia anakwambia Ntibazokiza anoga Yanga akiipa ushindi. Tuende katika gazeti la Mzalendo wanakwambia Majaliwa aipa TPA siku 14 bandari kugunga ifanye kazi, Kagunga huko ifanye kazi. Wanakwambia mahakama yataifisha almasi ya bilioni 61, waziri mstaafu Dr. Ngwandu afariki dunia. Pia nakwambia Tundu Lissu Amsterdam, wapuzwa Ulaya. Ukurasa nyuma nakwambia Kaze afichua siri ya mabao matatu huko Yanga, serikali yaongeza mzuka Simba. Pia nakwambia wanakwambia wasanii wa mtunuku tuzo JPM.